Mpendwa msikilizaji wangu wa kipindi hiki muhimu katika TV ya Sibuka Radio, habari njema za Yesu Kristo Mwokozi wetu, na kualika wakati huu sasa ni wakati wako na wakati wetu wote kusikia Mungu anasema nini siku ya leo tena kwa mara nyingine, na kukaribisha sana ujisikie uwepo wa Mungu na kutazamia muujiza wako kupitia neno lake takatifu, kwa sababu Mungu wakati anasema hutenda maajabu kupitia neno lake. Na kwa wakati huu tungependa kumwomba Mungu. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, tunakushukuru sana kwa ajili ya mchana huu tena. Umetupa wakati mzuri wa kuwepo mbele zako, mtakatifu wa Israeli, mtenda maajabu, wewe usiyebadilika, Mungu uliyejaa huruma na wema we mwingi kwa wanadamu. Tunakualika jioni hii tena katika jina la Yesu, ujidhihirishe kwa matendo yako makuu ambayo unayatenda siku zote kwa kila anayekuamini. Asante kwa msikilizaji wangu wa kipindi hiki. Bwana mbariki, neema yako iwe juu yake na mkono wako mfunike. Mjalie kila mmoja kusikia na kuelewa neno lako na kisha tayari kulitenda. Asante kwa uwepo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu aliye tayari kutujalia neema ya kupokea yote uliyokusudia tuyapokee. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu Baba nakushukuru, amen. Kama nilivyosema, mpendwa msikilizaji, na kukaribisha sana katika kipindi cha habari njema ya habari njema katika TV hii ya Sibuka na Radio Lindi FM. Mungu anataka aseme nasi kwa kuwa anatupenda, tena anatupenda upeo. Na mchana wa leo tena tutahitaji kusikia neno lake Mungu katika kichwa cha habari kisemacho usiogope, amini tu. Usiogope, amini tu. Kama unaamini kwamba Mungu yupo na anawatendea watu rehema, basi usiogope, amini tu. Mara nyingi tunapozungumza juu ya imani, kila mmoja anasema anamwamini Mungu, na hakuna ambaye anasema hamjui Mungu. Wote tunamwamini Mungu. Lakini imani ni nini? Na ili ionekane kwamba kuamini kwetu kuna manufaa, kuna kitu gani cha ziada? Maana tunaona watu wanamwamini Mungu, wanaishi, lakini shida na matatizo na vilio na uovu haujaisha, bado upo. Unaweza kufikiri kwamba sasa imani hii inafanya kazi vipi? Na huyu tunaona alikuwa mkuu wa sinagogi ambaye wakati Yesu ametoka Dekapoli na amerudi tena, kukawa na mkutano mkubwa wa watu waliokusanyika wapate kusikia neno lake takatifu wakati Yesu analihubiri. Na katika miongoni mwa watu hao waliokuwa wengi alikuwepo pia huyu ambaye shida yake ilikuwa kubwa kwa ajili ya mtoto wake. Akamweleza Yesu na akakubaliana na Yesu afike nyumbani kwake akamwombe mgonjwa wake apate kupona. Na ndipo tunaanza kuona neno hili linapotokea tukisoma katika kitabu kile cha Injili ya Marko Mtakatifu sura ile ya 5 mstari wa 35 na kuendelea. Maandiko yanasema, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Binti yako amekwisha kufa, kwa nini kuendelea kumsumbua mwalimu? Anasema, lakini Yesu aliposikia lile neno lililonenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Hilo neno kuu ambalo tutalipitia, usiogope. Kama unamwamini Mungu, amini tu. Kwa sababu imani ina vizuizi, ina vita mara nyingi unapoamini kuhusu Mungu. Lakini imani haina shida wakati unaamini vitu vingine vyovyote ambavyo havina madhara kwa shetani. Unaweza kuamini kitu chochote kile, usione vita au upinzani wowote juu ya imani yako. Lakini unapotakiwa kumwamini Mungu, ndipo vita vinapotokea kwa mwanadamu kupinga asiamini. Na ndio maana leo tumejaa na watu wengi wasioamini, lakini pia wako wengi walioamini, wanaomwamini Mungu. Na mimi jioni leo napenda kusema na wewe kwamba Mungu anataka usiogope. Pengine inawezekana kabisa ukawa katika matatizo makubwa, lakini pia ukazungukwa na watu wengi ambao wanakuvunja moyo, lakini moyoni mwako kuna sauti inakushauri kwamba ungemwendea Mungu, shida yako hii ingeisha, au tatizo lako hili lingeisha, au ugonjwa wako huu ungekoma. Lakini unakutana na mawazo na mashauri ya watu, wanasema we, watu wengi wamekutana na shida kama ya kwako, wewe unafikiri kwamba ndio Mungu anaweza kusaidia? Au ugonjwa huo unaosumbuka watu wengi wamekutana nao, wamekufa, hawapo, au wanaendelea kuugua mpaka leo hawajafunguliwa. Usiende huko, usihangaike kumfuata Mungu au kutatizwa au kuwa na mawazo sijui muamini Mungu, ende kwa Mungu akusaidie, utapoteza muda bure. Utaambiwa kinyume na hilo, utaambiwa labda nenda kwa waganga wa kienyeji, nenda kapiga ramli huko, au kafanye chochote kingine kinyume na Mungu. Huo ndio ushauri na ndio kelele ambazo zinaweza kuvuruga maamuzi yako unapotaka kuamua kumwelekea Mungu. Na mara nyingi Mungu husema na watu duniani kwa njia mbalimbali. Maandiko yanatuambia kwamba kwa njia ya Roho Mtakatifu Mungu anazungumza na ulimwengu kwa njia ya neno lake, kupitia wahubiri na kupitia ushawishi wa Roho Mtakatifu aliyepo juu ya uso wa dunia. Ukisoma katika kitabu kile cha Yohana Injili, Yohana Mtakatifu sura ile ya 10, Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 8, unakuta neno hili linazungumza maneno yafuatayo. Katika sura ile ya 8 anasema, lakini yanenaje lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yani ni neno la imani tulihubirilo. Neno la imani tunalolihubiri li karibu na kinywa chako, li karibu na moyo wako, li karibu nawe. Na sasa wakati tunapozungumza, Roho Mtakatifu huzungumza na ulimwengu. Na ndio maana leo ukitazama ulimwenguni kote, utaona kwamba watu wanazungumza habari za Mungu. Kwa nini wanazungumza? Kwa sababu Roho Mtakatifu anaendelea kuzungumza, kuushuhudia ulimwengu kwamba Mungu yuko, na tena Mungu ana madai juu ya maisha yenu. Katika Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 8 pia tunasikia maneno haya. Anasema hivi, naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Yaani Roho Mtakatifu aliahidiwa siku nyingi juu ya uso wa ulimwengu kwamba atakuja juu ya wale watakaompokea. Lakini akija atafunika ulimwengu, kazi yake itakuwa ni kushuhudia ulimwengu utambue kwamba ulimwengu una dhambi na hivyo unamhitaji Mungu. Na pia Roho huyo aushuhudie ulimwengu kwamba hukumu iko kwa kila mwanadamu aishie juu ya uso wa dunia. Kwa hiyo tangu Yesu alipokuja na Roho Mtakatifu akaja juu ya uso wa dunia, ushuhuda kuhusu Mungu umezagaa duniani kote kiasi ambacho hata watu hawawezi kuja kujitetea. Maandiko yanasema hata kazi ya uumbaji wa Mungu nayo hushuhudia kwamba kuna Mungu.
Na huyo Mungu ambaye yuko anataka nini kwa mwanadamu? Kuwepo kwake na kusudi lake kwa kumuumba wanadamu ni nini? Ni kwamba ulimwengu umtambue kwamba Mungu yupo na kwamba ana mawazo mema juu ya wanadamu wanaopita katika misukosuko mingi. Na ndio maana Yesu alipokuja alihubiri juu ya wema wa Mungu. Watu watambue kwamba Mungu ni mwema kwao, ana mawazo mema, ana makusudi mema, ana mpango mwema kwa kila mtu atakayemwamini. Sasa Yesu alipokuwa anahubiri huko na kule, mkutano huu ulikuwa umekusanyika wa watu wengi wenye wagonjwa wa aina mbalimbali, viwete, vipofu, viziwi, mabubu, vichaa, wenye nguvu za mashetani, waliokuwa mahututi, magonjwa aina mbalimbali mazito ya kutisha ambayo pengine hujawahi kuyaona duniani. Kwa watu walipotambua Yesu yupo na anatenda rehema kwa kila anayemwendea kwa imani, akijua Mungu anatenda mema kwa mtu, basi watu walimfuata Yesu kwa maelfu na maelfu kila siku alikokwenda. Sasa wakati huu alikuwa anahubiri Injili, na sasa katika ule mkutano mkubwa akatokea huyu mkuu wa sinagogi ambaye alikuwa na mtoto wake mgonjwa. Sasa amemwambia Yesu tabu yake na kumwomba afike kwake. Sasa wakati anamwomba Yesu alikuwa na imani kwamba kwa hayo ninayoona na kusikia kwa Yesu Kristo, lazima mtoto wangu naye atapona, atakuwa huru. Hakuwa na mashaka, akajenga imani kwa Yesu, akamwomba waondoke pamoja waende nyumbani kwake. Kwa wakati ulipofika, Yesu akaondoka aelekee nyumbani kwa huyo mkuu wa sinagogi. Sasa wakati wanaondoka, watu wakatokea wakamwambia, usimsumbue Masihi mwalimu, maana tayari mtoto wako amekwisha kufa. Usimsumbue, usimsumbue. Sasa Yesu aliposikia neno hili alikuwa ameshaona kwamba huyu mtu amejenga tayari imani kwake, imani ya kupona, imani ya kufunguliwa, imani ya kupokea mahitaji yake. Kwa nini? Kwa sababu kama asingekuwa na imani kwa Yesu, asingethubutu kumwalika aende naye nyumbani. Alijua kabisa Yesu akifika nyumbani kila kitu kitakuwa shwari, kwa sababu ndani ya moyo wake alishuhudiwa na kusikia aliposikia, alipoona miujiza ya kupita kawaida, matendo makuu ya Mungu Yesu akiyafanya, akajua sasa, akaweka imani yake kwake Yesu. Ilo kuweka imani kwa Yesu isiyotikisika ilimfanya Yesu akubali kuondoka naye kwenda mpaka nyumbani kwake, kwa sababu Yesu tayari shagundua kwamba kwa imani hii huyu yuko tayari kupokea muujiza wake. Kwa hatua ya kuondoka na Yesu ilikuwa ni ya kwenda kuthibitisha ambacho tayari kimetendeka, kwa sababu kwa Mungu kiamini tayari umeshajiunganisha na Yesu na uponyaji wake. Shida ya watu wengi, wanataka uponyaji wa Yesu lakini hawana imani na Yesu, wana mashaka naye. Wengine wanamlinganisha kama watu wa kawaida tu au kama daktari vile ambapo unaweza kwenda hospitalini ukasema ngoja niende hospitali hii kwa sababu ya ugonjwa wangu huu, alafu daktari akashughulika na ugonjwa ule wako, labda mwisho akafikia mwisho akaishia hapo, tiba isipatikane. Mwisho naamua kwenda mahali pengine na pengine na pengine. Sasa wengine ndivyo wanaomfikiri Yesu kwamba sawa sawa na hospitali. Kwa mfano, mtu mmoja alihubiriwa Injili kwamba mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akakubali kutubu dhambi zake kwa moyo wake, lakini kumbe ndani ya moyo wake anamtaka Yesu tu ashughulikie ugonjwa wake, lakini hana shauri au hana haja ya kushikamana naye kwa kusudi la moyo. Na ndio maana sasa akishapona anaondoka zake, wala hana haja ya kuendelea na Yesu. Na hata wakati wa Yesu walikuwa watu wengi Ambao walipoponywa waliondoka zao. Na Yesu alishangaa kwamba wanaufahamu kiasi gani ambao unasikitisha, kwa sababu hawajui kinachotendeka maishani mwao. Nguvu ya shetani inaposhughulika na mtu inadhamiria kupoteza uhai wake wa sasa na wa baadaye. Na ibilisi lengo lake kubwa ni kuhakikisha anakaa pamoja nawe ili kwamba uishi naye, ushikamane naye, uingiliane naye, ushibane naye, na mwisho mwandamane pamoja kuelekea hukumu ya Mungu. Ndio maana sasa wakati mwingine atakuruhusu ukapate msaada au wa maombezi mahali, lakini baadaye anakushikilia kwamba yatosha. Sasa kama huyu akasema, walipomwambia mtu, watu walipomwambia wewe umeponywa, ndio, ulikuwa mgonjwa, sawa. Sasa mbona huonekani kujifunza jinsi ya kuendelea na Mungu? Akasema, kwani mtu akienda hospitalini akitibiwa bado tena arudi hospitalini akipona? Kwa alilinganisha hospitali sawasawa na uponyaji kwa njia ya Yesu Kristo. Hakujua kwamba ile ni nguvu ya kiroho iliyosababisha mateso, imekutana na nguvu za Yesu. Ukijidisconnect, ukaachana na Yesu tu, ina uwezo wa kurudi tena. Kwa usipokuwa na Yesu itarudi wakati wote, ifanye chochote itakacho. Tena wakati mwingine maandiko yamesema inaalika hata wenzake wengine kama ni pepo, wanakuja saba wengine na yeye mwenyewe anakuwa nane. Kwa hali ya mwisho mtu inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Kwa nini Yesu? Kwa sababu shetani kusudi lake ni kwamba huyu tena asija karudi, maana nilipompata alipoponyoka aliniacha kabisa, na kwa kuondoka kwake nilikuwa hatarini. Kwa sababu katika jeshi la ufalme wa Mungu liongezeka, na huyu kwa kuwa nilimtesa hapo mwanzo, lazima atanitesa kwa maombi yake, kwa msimamo wake imani, kumwishia na ushirika wake na Mungu. Kwa alijua kabisa yuko hatarini. Sasa ukirudi tena kija nakuta kwamba huna ulinzi, huna usalama, kwa sababu umeachana na Yesu mpaka moyo wako wa ndani, maisha yako anakujia kwa nguvu, mwisho anakuangamiza. Sasa imani inayotenda kazi ni ile yenye maamuzi ya dhati kwamba naamua kumgeukia Yesu, na nikiamua kumgeukia Yesu nashikamana naye Yesu kwa kusudi la moyo bila kuachana naye tena. Kwa sababu unaweza kuokoka na yote yalikuwa yanakusumbua yakaondoka, lakini unahitaji ujifunze kwa Yesu, uendelee kujifunza nini siri iliyosababisha nifunguliwe vifungo hivi wakati mwanzo vilikuwa havifunguki. Nimeenda huko na huko, nimetupa mali zangu nyingi, wala sikupata nafuu yoyote. Lakini nilipokuja kwa Yesu au nilipomwamini Yesu na kumgeukia, imefanyika kazi kwa urahisi tena kwa siku moja. Nini siri iliyomo katika tendo hili la uponyaji kutoka kwa Mungu? Hayo ni muhimu katika maisha ya mtu anayetaka kuokoka alafu kuishi kwa ushindi siku zote bila kunyanyaswa na ibilisi tena, na bila ibilisi kupata nafasi kuharibu maisha yake, mipango yake, makusudi yake, maendeleo yake. Mungu anataka ukishaokolewa udumu katika wokovu, alafu mito ya baraka za Mungu iendelee kumiminika juu yako maisha yako yote mpaka wakati wa kuja kwake Yesu atakapojidhihirisha, atakapokuja kutuchukua tuliokombolewa kutoka vifungo vya giza. Kwa Yesu anataka ukishaamua ushikilie ule uamuzi, usigeuke, usiyumbe yumbe, kwa sababu maandiko yanasema yeye ameahidi ni mwaminifu. Unapoamua kuokoka, yeye unafanya agano pamoja naye, mkataba wa pamoja wa kwamba mimi na wewe Yesu, maisha yangu yote yatakuwa yako mpaka mwisho wa dunia. Kwa hapo unafanya agano, mapatano.
Na Yesu Kristo. Na yeye hutunza mapatano hayo, kwamba anasema atakulinda na hatari zote, maadui zote, vita vyako vitakuwa vya kwake, adui yako atakuwa adui yake. Chochote kitakachoinuka juu yako hakitafanikiwa, hata kama watu wangejipanga kwa siri mahali ambapo hupo, lakini kwa kuwa umeshikamana naye hawatafanikiwa kabisa. Sasa huyu mkuu wa sinagogi ameshamshika Yesu moyoni mwake kwa dhati, amesema twende nyumbani. Wanaondoka, anakutana na kikwazo cha kile alichoamini ili kuvunja moyo wa imani kwa Yesu. Anashangaa, unamwambia kwamba ni kweli ulishaamini na kweli umeongea na Yesu na yuko tayari, lakini sasa mambo yameishapita, mtoto amefariki, hayuko tena. Yesu aliposikia neno hili hakuchelewa, maana alijua kabisa ni neno la kuvunja imani ya mtu huyu aliyeamini. Kama vile ambavyo ukiamini leo watu watatokea kuvunja imani yako. Na ndio maana unapoamua lazima ufanye maamuzi ya dhati ya moja kwa moja, si kwamba unajaribisha, unamaanisha kwamba nimeamua kama ni kugeuka kuelekea kusini, sasa mwelekeo wangu ni kusini, hakuna tena kuelekea kaskazini, naenda kusini mpaka mwisho wake. Hayo ndiyo maamuzi ya dhati yasiyoyumba, kwa sababu Mungu na mwanadamu ni tofauti. Ukishapatana na Mungu, Mungu habadiliki, na yeye hakuna kitu kinachoweza kumbadilisha wala kugeuza mawazo yake. Sawa na vile wanadamu ambavyo wengine wangeweza kugeuzwa mawazo yao, lakini sio Mungu. Mungu akishatamka mkafunga makubaliano pamoja naye, ni moja kwa moja. Kama wote amua kubadilika ni wewe. Na ndio maana tunapohubiri imani hii ya Yesu, imani ya kuokoka, tunahubiri imani ya uhakika kwa Mungu aliye na uhakika, asiyebadilika, yule anayedumu milele kuaminika vizazi na vizazi. Na ndio maana unapofanya maamuzi ya kumwamini Mungu, ni imani yako wewe na Mungu, sio imani yenu na wengine. Ni imani ya wewe na Mungu, Mungu na wewe tu. Na ndio maana sasa ukaze moyo wako kwake. Na tunapohubiri habari njema saa hii na wakati huu, na kutia moyo kwamba tunahubiri imani thabiti inayoweza kubadilisha maisha ambayo yaliharibika yakarejea katika usahihi wake. Hata kama mtu alikuwa amefungwa na vifungo vya giza, lakini akimwamini Mungu kwa moyo wake wote na kuziungama dhambi zake na kumfuata, atakuwa na uhakika wa kupokea muujiza wa uponyaji wake, lakini na kutunzwa mikononi mwa Mungu. Wokovu ni kutoka katika mikono ya shetani na kuingia katika mikono ya Yesu Kristo. Ni usalama kutoka mautini kuingia uzimani. Ni matumaini kutoka kukata tamaa, kukosa matumaini na kuwa na matumaini hakika ya daima ya milele na milele, matumaini ya amani na furaha ndani ya moyo wa mtu. Yesu akaingilia kati bila kuchelewa. Aliona ile nguvu ya shetani inavyokuja kubomoa katika moyo wa mtu yule imani aliyokuwa amejenga ya kupokea muujiza wake. Akamwambia, usiogope, maana maneno yanayovunja imani ni maneno ya kutia hofu. Hofu ni adui wa imani. Ndio maana unapomwamini Mungu, tupa hofu mbali. Ukishaamua shika, usiogope tena, maana Mungu tunayemfuata ni wa uhakika. Ana uwezo wa kufanya yote aliyoahidi bila kushindwa. Na ndio maana tunamwita Mungu tofauti wengine. Wanadamu wanaweza kushindwa, Wanadamu wanaweza kukata tamaa, wanadamu wanaweza kufikia mwisho wakakata tamaa, wasiendelee na kile walichokuambia. Lakini Yesu alikuwa na uhakika aliposema amini tu, usiogope. Na pale pale imani ya mtu ikatiwa nguvu, kama alivyoamini mwanzo, ikarejea pale pale, itaka kutikisika kidogo, lakini alipoamini akarudi pale pale kwamba hapana, Yesu akifika nyumbani mwangu kijana wangu atakuwa mzima. Aliporudi pale wakaondoka. Lakini Yesu akafanya jambo la msingi katikati ya wanadamu. Alipoona mawazo ya wote wanaozunguka pale wamejaa, hebu ngoja tuone. Si tu, amesema tu amini tu, ngoja tuone. Lakini kwa inatafuka, si amekufa, hebu tuone. Yesu akafukuza wote, akasema mkae huko nje, kwa sababu wanatengeneza hofu. Ndio maana nimesema imani utakayoamua kumfuata Yesu ni yako na Yesu, sio yako na mke, watoto, mume, wazazi, ni yako wewe na Mungu wako. Kama vile ulivyozaliwa peke yako, utaenda kwa Mungu peke yako, utakutana na Mungu peke yako, utabarikiwa kama ni kubarikiwa, utabarikiwa peke yako, alafu mwisho uwe baraka. Tukisoma habari za Ibrahim kwa mfano, Ibrahim alipokuwa anaitwa na Mungu achane na ulimwengu wa dhambi, Ibrahim aliishi katikati ya jamii iliyokuwa inaabudu miungu, wana miungu yao, ni jamaa isiyomjua Mungu wa kweli. Lakini Mungu alipotazama katika moyo wa Ibrahim, aliona kuna mbegu, kuna chembe chembe ndani ya Ibrahim za kumkubali Mungu na kumwamini. Mungu akamtokea Ibrahim katika ndoto, akamwita, akamwambia, toka katika jamaa yako na ndugu zako, wende nitakakokuonyesha. Ngoja nikusomee katika kitabu cha Mwanzo, uone Ibrahim anavyoitwa na Mungu. Tofauti na leo, ungeitwa na Mungu, unaweza ukakutana na watu wanapinga kwamba maamuzi hayo unaamua ya kukupoteza, kwa sababu mara nyingi watu wamejaa imani. Katika Mwanzo 12 na ule mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, wende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye kulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za duniani watabarikiwa. Unaona, Mungu anamtokea Ibrahimu katika ndoto atoke katikati ya jamaa yake zake. Kwa nini atoke? Kwa sababu wana mawazo ya kuabudu miungu, hawana haja na Mungu wa kweli. Wanabishana na Mungu, wanamkana Mungu, wanamkufuru Mungu, wanaabudu miungu mingine. Lakini naona ndani ya Ibrahimu kuna chembe chembe za shauku ya Mungu, moyo unaotaka na kutafuta Mungu yuko wapi, hauridhiki na miungu mingine. Mungu akamtokea. Hebu leo Mungu akutokee. Tofauti na wengine wote wabishi wakaidi, mpe nafasi Mungu akutokee. Mungu akikutokea ni kitu ambacho kinashangaza ulimwengu. Wanaweza kuona kama umechanganyikiwa, unaondokaje, unaenda wapi? Ibrahim alipotoka, maandiko yanasema alitoka asijua endako. Ni kama vile mtu anavyotoka dhambini kuingia katika wokovu. Watu hawaelewi itakuwaje, huyu anatokaje kwenye dini, anatokaje mawazo ya kuabudu katika dini na nini, anasema anaokoka, alafu anaacha vitu moja mbili tatu, anaacha dunia hii na vitu vyote vilivyomo, anaenda wapi sasa?
Kwa Ibrahim wakati anatoka, hakuna aliyejua kwamba anaenda wapi. Ibrahim mwenyewe alitoka. Kwa nini? Aliamini. Mungu aliposema na Ibrahim, imani ikaumbika kwa Ibrahim. Aliposema toka, akatoka. Ndio maana nakuhubiri nami kwamba toka madhambini uje kwa Yesu. Toka katika matope ya uovu, katika tamaa za mwili, tamaa za dunia, tamaa za macho, kiburi cha uzima, kila aina ya uovu ulioko duniani leo, toka humo ndani, toka uingie katika ufalme wa Mungu usioharibika, wenye uwezo juu ya nguvu yoyote iliyoko duniani. Ufalme wa Mungu ukiingia ndani ya moyo wako, una uwezo kushinda kila upinzani, kila kilichoko duniani, nguvu yoyote ya uharibifu ya Ibilisi. Ufalme wa Mungu ukiwemo ndani yako, hakuna kitakachokutikisa. Kwa Ibrahimu akatoka asijue endako, lakini Mungu alimwahidi kwamba toka uende nitakapokuonyesha. Mungu anaposema toka, maanake anasema toka huko uje kwangu. Na ukija kwa Mungu, maanake mnaanza kutembea pamoja na Mungu. Kwa swala kusema naenda wapi sio la kwako tena. Kwa sababu unatoka unakuja kwa kiongozi mkuu, unaitwa kiongozi mkuu wa wokovu wetu, Yesu Kristo. Kwa ukitoka duniani kwenye madhambi, ukatubu dhambi zako, ukaja kwa Yesu, umeanza safari mpya ya amani na salama pamoja na Yesu Kristo. Kwa imani yako kwa Yesu Kristo ni ya muhimu. Ninapohubiri, nahubiri juu ya uwezo wa Yesu na nguvu za Yesu na uhakika wa Yesu katika ahadi zake. Huyu mkuu wa sinagogi alisikiliza mahubiri ya Yesu yaliyovuta umati wa watu wengi katika nyakati zake. Mpaka leo Yesu anavuta watu maelfu, tunaona wakimkimbilia Yesu. Hajabadilika, uwezo wake ungalipo unadumu, nguvu zake ni za kipekee, hekima na maarifa yake na baraka zake za kipekee. Anamwambia Ibrahim kwamba utoka, alafu nitakufanya kuwa baraka, nitakubariki mpaka uwe baraka. Watu wengi wanafikiri kumfuata Yesu ni kuwa maskini. Hayo ni mafundisho potofu, mafundisho yasiyo na ufahamu. Mungu ndiye mwenye vyote, na Mungu akikuita uje kwake, maana kunaingia kwenye ghala lisilohesabika, tani na matani ya wingi wa wema, baraka, mafanikio, ustawi wa kila kitu, iwe uzima, iwe afya, iwe mapesa unayosema, iwe chochote. Siku moja wakati Yesu anahubiri, ikafika mahali wakamuuliza, wengine waliomfuata Yesu walipoona kama vile dunia ina kila kitu na wadunia wana vitu, wale wasiomcha Mungu wakaona kama vile wamepungukiwa. Yesu wakasema tumekufuata Yesu, tutapata nini? Getu si tumeacha kila kitu, tumeacha mashamba, tumeacha ndugu, tumeacha jamaa, tunakufuata, tutapata nini? Yesu akasema hamjui, hakuna aliyenifuata asiyepata mara 100 katika ulimwengu wa sasa, na mwisho ufalme wa Mungu mbinguni. Hapa Yesu anamaanisha kupata maisha ya baraka na mafanikio, maeneo mawili makuu ya muhimu kwa maisha yote ya mwanadamu ya kuishi maisha ya milele na milele. Baraka za duniani zinaweza kuisha au zikafutika wakati wote. Tumewahi kuona watu walikuwa matajiri, walifanikiwa kabisa, lakini ilifika wakafilisika mpaka wakawa kama hawakuwahi kushika kitu. Kwa nini? Ile baraka ni ya muda. Na wakati mwingine baraka zinatoka kwa ibilisi zenye masharti, zitakwambia ufanye hivi na hivi. Niwahi kumwona mtu mmoja ana majumba, ana vitu vingi, lakini ajabu sana anatembea kwa miguu, havai viatu wala tandara.
Lakini ana majumba mpaka anapangisha na watu na mahoteli. Mimi nikajiuliza, hii baraka ya namna hii, mafanikio ya namna yana faida gani? Yana faida gani? Mara nyingi mtu anapata kafanikiwa, manake ale vizuri, avae vizuri, aishi vizuri katika maisha yake. Sasa huyu hawezi kuvaa vizuri, anatembea kwa miguu. Mwingine utashangaa hata nywele chana anakuwa kama kichaa. Mwingine utashangaa amefanikiwa na donda kubwa, alafu atakwambia huyu ni mfugaji, ana mang'ombe mangapi? 9,000, 6,000, 3,000. Ehe, sasa vipi ile, mbona kama mguu umevimba donda? Ndio. Lile donda likianza kustawi, unashangaa ng'ombe wanazaliana zaidi. Kumbe kuna sharti humo. Hizo ndio baraka za dunia. Lazima una sharti. Na alafu ukivunja tu kisheria, wanasema vyote vinapukutika. Unakuwa maskini tena. Unaona? Alafu cha pili sasa, katika upande huo, hukumu ya kutisha inakungojea. Lakini ndio upande wa pili ambao ndio nakuvuta upokee, upande wa Yesu Kristo, upande wa wokovu wa roho yako. Maandiko yanasema utabarikiwa. Anamwambia Ibrahimu toke. Maanake kutoka katika maovu, kutoka katika jamaa isiyomcha Mungu. Sikuambii utoke katikati ya ndugu zako, utoke katika kawaida na desturi za maisha yao na matendo yao. Ni kweli utalala humo ndani, utaishi pamoja, mtakula, mtakunywa pamoja, lakini utoke katika mwenendo na matendo yao, uingie kwa Yesu, upate matendo mapya mazuri ya busara na hekima ya kumcha Mungu, matendo ambayo hata jamii inafurahia. Unaona? Sasa unapokuja kwa Yesu unapokea baraka ya sasa na ya baadaye, baraka ya uzima wa milele. Kuna uzima wa muda na uzima wa milele. Uzima wa milele wenye amani na uzima wa milele usio na amani na shida, vyote viko mbele yako. Sasa mimi nakuhubiri juu ya uzima wa milele ndani yake Yesu Kristo. Humo ndio kwenye baraka timilifu. Utabarikiwa katika maisha ya sasa, yaani utapokea wokovu. Mungu atakufungulia milango, atabariki kazi za mikono yako. Kama akili yako haikuwa nzuri, ataiponya. Kama ilikuwa inaharibu vitu mahali, ataiponya. Atarekebisha maisha, muundo wako wote, na vyote ambavyo viliharibiwa na nguvu ya dunia ya dhambi, Mungu ataviponya. Alafu Mungu atakupa akili ya kiungu ya ubunifu na mipango sahihi ya maisha yako ya sasa na ya baadaye. Alafu Mungu anakufanikisha na kustawisha na kukukuza, kwa sababu katika baraka ya Mungu anakupa mbinu kabisa ya kuzidi kubarikiwa na kutunza baraka zidumu kuwepo maisha yako yote, uendelee kufaidi katika Mungu. Hiyo ndio baraka ambayo nakuita na kualika mchana wa leo kwamba uipokee baraka ya wokovu, baraka timilifu kutoka kwa njia ya imani katika Yesu, msimamo thabiti, maamuzi ya dhati yanayotoa jibu kwa wewe kwa yale unayoyaamini. Yule mkuu wa sinagogi alipoambiwa na Yesu amini tu, akaamua kuamini, kurudisha mawazo yake pale pale kwamba lazima kijana wangu tukifika atakuwa mzima. Na kweli ulipoendelea safari, wakaingia ndani, wakamkuta kijana amelazwa maiti kitandani. Lakini Yesu alitamka kwa mamlaka kama vile anayejaribu, kijana inuka. Akainuka pale pale. Wale wale ambao walikuwa wanacheka wakashangaa tena, wakatoa macho, kwa sababu matendo ya Mungu ni ya kipekee. Ukimwamini Yesu unaweza kuona muujiza wa kipekee Nimeshuhudia watu wakipokea majibu ya maisha yao yalikuwa yamefikia mwisho, wamekata tamaa, yanarejea katika furaha ya kipekee. Watu walikuwa wamekatia tamaa, lakini unapokwenda kwa Yesu ni kama uliokotwa alafu ukaoshwa. Kama mtu mmoja aliokotwa kwenye jaa, alikuwa anaokota matakataka na kula, na kwa nasibu mhubiri akapita ile njia, akakuta mtu mmoja amekaa kwenye lundo la matakataka ya mauozo, pale ambapo watu wanatupa kila kitu, matakataka ya maembe yaliyooza, sijui umetupa mifupa, mainzi amejaa hapo, na yeye amejaa hapo, havai hata nguo. Amekuwa mweusi kama vile ile jari lilivyo weusi. Hiyo ndio sura na ndio furaha ya shetani kwa mtu, kumtesa na kumdhalilisha binadamu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu bila huruma. Tunapohubiri, tunahubiri habari za Yesu, tumaini la hakika, anayewaza mawazo mema kwa sababu ndiye aliyekuumba. Lakini kukaa huko dhambini, unakaa kwa Ibilisi ambaye ni muuaji. Huyu ndugu alikuwa anaokota pale, anakula hayo. Unaweza kushangaa anaokota hata mafunzo anadondoka na kula. Amegeuka si mtu tena. Lakini kwa nasibu Mungu akamwamuru mhubiri apite hapo. Yule mhubiri anapita yuko kwenye gari, kashangaa mtu yuko kwenye matakataka, manywele yameota kama pembe, mweusi, anatisha. Akamwambia dereva, simamisheni gari. Aliposimamisha akashuka, akashangaa yule anashuka. Akamwendea mpaka pale alipo. Uone huruma za Mungu. Alipofika akaamuru ile nguvu iliyo juu yake, kwa jina la Yesu, toka pepo kichaa kuzimu. Yule mtu pale pale akafumuka, akaanguka chini. Kwa dakika chache akainuka, akaanza kujishangaa, akaanza kujisikia aibu, yuko kwenye majaa takataka. Akashangaa. Yule mhubiri akawa anamtazama. Mwisho akamshika mkono yule jamaa, akaanza kujisikia vibaya hata kumshika yule mhubiri, maana anaona ni mchafu, maana akili zimerudi. Mungu ametenda ishara. Tunamhubiri Mungu wa huruma. Unamkataa bure, lakini utakutana naye ndipo utajuta, kwa nini sikumwamini? Kumbe Mungu ndiye aliyeniumba. Ibilisi alinidanganya kiasi hiki. Yule ndugu yangu, yule jamaa akamwambia chukueni, mchukueni huyu. Wakamchukua wakaondoka naye. Mwisho akamwambia mpelekeni hotelini alikofikia. Akawapa na pesa. Mpeleka akaoge bafuni, alafu muende naye dukani. Kwanza mpite naye kwa kinyozi, akamnyoa manywele yote, mnunulie mafuta na mavazi. Ilikuwa siku ya pekee ya ajabu. Hata wazazi wake na ndugu zake wangekuwepo, hakuna siku ilikuwa ya kipekee kama ile. Yule jamaa hata anashangaa tu, dunia hii ndivyo ilivyo. Maana kwa miaka tele amekuwa hajielewi, amejaa mashetani, ibilisi amemfunga kwa vifungo. Ndio maana Yesu anasema katika Luka 4 mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Mungu amenitia mafuta kuwafungua waliofungwa, kuwacha huru waliosetwa, umesetwa na minyororo ya kipepo ya ibilisi. Yesu alitiwa mafuta, na Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hapa napohubiri yupo, napohubiri yu tayari kulithibitisha neno hili kwako kama utaamini. Tunahubiri kwa sababu neno hili linatenda kazi sasa, linathibitisha sasa nguvu zote ambazo zinakaa juu yako hata sasa, Mungu yu tayari kuzing'oa ukiamua kumpa moyo wako kwa moyo wako wa dhati. Yule ndugu wakampeleka mwisho, akashevu huko kwa kinyozi, akiwa ameoga vizuri, wakampeleka dukani, wakanunua nguo mpaka na shati. Kesho yule mhubiri anakuja jioni, anakuta mtu smart tena, walifikiri ni mweusi, kumbe alikuwa mtu mweupe, ana ngozi nyeupe safi. Alipooshwa yale yalikuwa kama mafuta, matakataka.
Ametakaswa. Huruma za Yesu Kristo, upendo wa Mungu kwa wanaoteseka. Alikuja kututafuta. Tulikuwa katika takataka. Dunia hii ni takataka, ni kama jaa. Ndio maana tunashangaa dhambi ya kila aina yamejaa katika dunia sasa. Huo ni uozo, na maisha tunaishi ni maisha ya hovyo, ya kutisha, ya aibu. Na ndio maana Yesu akaja akamkuta kama yule mhubiri alipomkuta, akatukuta Yesu. Mmoja wapo aliyemkuta ni mimi hapa. Alinisafisha kwa damu yake, alinitoa katika jaa la madhambi, maovu, uchafu unaonuka machoni pa Mungu. Akaniosha kwa damu yake takatifu, na kwa Roho Mtakatifu akanitia mafuta. Leo naweza kusimama mbele yako nikiwa safi simati kwa sababu ya kazi ya Yesu msalabani. Leo mkubali Yesu. Yesu alimaliza kila kitu pale msalabani. Alipofika kwa yule mkuu wa sinagogi, watu walishangaa kwamba kumbe huyu Yesu tulifikiri tu ni mtu anayefanya mambo madogo madogo, kumbe hakuna neno gumu kwa Yesu, kwa yeyote anayeamini. Inawezekana hata wewe hapa ni mgonjwa, umeteseka miaka mingi, umesumbuka huko na huko, hali iko vile vile, tabu ziko vile vile, umeenda mlango kwa mlango, nyumba na nyumba, hospitali na hospitali, lakini bado tabu ziko pale pale. Leo mwamini Yesu Kristo, kimbilia kwa Yesu, mkubali Yesu. Yeye pekee ndiye aliyetumwa. Maandiko yanasema alidhihirishwa apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Alidhihirishwa, aliwekwa, aliletwa apate kuvunja kazi za mashetani. Ndio maana kila alipokwenda huko mashetani yalikimbia hovyo hovyo, na wenye dhambi wakamwendea Yesu wakasamehewa. Hata walikuwa na madhambi ya kutisha, wa magonjwa kama vile wagonjwa wa kansa, wagonjwa wa magonjwa yale yanayokula mwili wa watu. Naona yote yalipofika kwa Yesu walitakasika. Nakumbuka wakati mwingine Yesu anatembea, wakoma wawili wakasikia Yesu anapita, wakapiga kelele, Yesu wa Nazareti, uturehemu, mwana wa Daudi, uturehemu. Yesu akageukia akasema, mnataka niwafanyie? Wasema, tunataka tukutakasika, kutakasika. Si unaona tumekatwa vidole vimedondoka, pua zimeondoka, macho ndivyo unavyotuona, sura, midomo ilivyo. Tunataka tutakasike kama wengine. Yesu akasema, nataka takasika. Pale pale wakashangaa, ngozi ghafla, kufumba na kufumbua, mili laini safi, vidole viko pale pale. Yesu mwana wa Mungu, muumbaji wa kipekee, aliyeumba mwili huo ambao unauchezea kwenye dhambi, yeye ndiye aliyeumba. Alikupa maumbile mazuri kwa utukufu wake. Lakini baya sana, bahati mbaya mno, Ibilisi amekudanganya. Wanatumia mwili wako kama takataka, kama la kupigia deki. Madhambi yote ni uchafu. Fahari yetu ni Yesu Kristo ndani ya mioyo yetu. Muamini leo, mgeukie. Ni rafiki wa kipekee, Mwokozi wa ulimwengu, tumaini la hakika. Peke yake ndiye mwenye majibu ya kila swali na kila jambo na kila tatizo. Huyu alipata majibu yake, walifikia mwisho, amekufa. Wakashangaa, wakashangaa akiinuka tena. Siku moja akafa jamaa mmoja anaitwa Lazaro, rafiki ya Yesu Kristo, mwenye mabinti wawili, maumbo yake, kikampata kifo. Dada zake wakapeleka ujumbe kwa Yesu kwamba yule rafiki yako Lazaro unayempenda amekwisha kufa. Yesu akasema nitakuja. Wakafikiri Yesu anakwenda kwenye mazishi, hawakujua. Unajua, unaweza kuitwa ukaenda ukaambiwa mtu amefariki ukaondoka kwa ajili ya kushiriki mazishi. Mawazo yako ni mazishi, lakini kwa Yesu ni tofauti.
Akisikia kifo, maanake anakuta tayari anaona ng'ambo ya pili, anaona uzima juu ya mtu. Yesu akaendelea kufanya kazi kwa sababu alikuwa na kazi nzito ya watu wenye tabu, wagonjwa wa aina mbalimbali. Watu wanapiga kelele, hawataki kurudi hata nyumbani, hata mkutano uishe. Hawampi hata saa Yesu apate kula. Maisha yao wanajua hapa ndipo pa ufumbuzi. Mioyo yao inasema huyu ndiye tumaini la maisha yetu. Wanaona watu wakifunguliwa, wanaona viwete wakitembea, wakoma wakitakaswa, wenye mapresha yakinyamaza, mapresha, waliofunga matumbo masafura wanaona yanayeyuka, hawaondoki. Kwa Yesu amesongwa na mkutano. Mwisho akaona sasa Yesu amesongwa, tumwache. Sasa Yesu zilipofika siku ya nne akaondoka, akasema twendeni, ndugu yetu Lazaro amelala. Wanafunzi wakasema kama amelala, simwache Yesu anapumzika, ataamka huyo. Ambia sikwambii kulala usingizi wa hapa wa duniani. Ndugu yetu Lazaro amekufa. Ndio kashtuka, la, kumbe kwa Yesu kishaokoka unaitwa umelala, si umekufa. Wanaokufa ni wenye dhambi, lakini wanaokolewa wanalala, hawafi. Unaona? Pale pale wakaanza kuondoka pamoja naye. Karibu na karibia, dada zake Lazaro akapata taarifa Yesu anakuja. Wakakimbia kumlaki, akasema Bwana tafadhali, bahati mbaya ndugu yako ameshafariki, ni siku ya 4 leo. Ungewahi asingekufa, maana tumeona kabisa ulivyo na mamlaka juu ya kifo, kuzuia madhara ya kishetani yoyote, tumeshuhudia. Lakini sasa ndugu yetu amekufa, ni siku ya 4 sasa. Lazaro, Yesu akamwambia, sikia binti, mimi ndiye ufufuo na uzima. Mtu ajapokufa ataishi tena. Unaweza kuona tumaini la hakika la wokovu. Mtu anakuwa na matumaini hata kama amekufa, anakuwa na matumaini ya kuishi tena. Ndio maana ukiwa katika Kristo tunasema amelala mauti, maanake atainuka kuingia katika uzima wa milele siku ile, lakini kiroho anakuwa tayari ameshafika mbinguni. Yesu akafika pale, akauliza yuko wapi? Wakamwonyesha hapo. Alafu akamwambia lakini sasa hivi ananuka. Akaambia Yesu akaenda moja kwa moja. Mwisho akamwita Lazaro, Lazaro njoo huku. Wakashangaa Lazaro anainuka kaka kaka. Watu wote wakakimbia, wengine wakarudi nyuma. Hii nini inayotokea machoni? Tunaota au tunaona halisi? Uwezo wa Mungu ulikuwa pamoja na Yesu Kristo. Uwezo wa Mungu u pamoja nasi sasa. Ndio maana tunahubiri neno hili li hai, lina nguvu tena lina ukali, linatenda maajabu leo. Ni Yesu katika neno lake. Ukikubali maneno haya yataumba upya maisha yako, hata kama yamechakazwa yataumbwa upya. Niwahi kumwona mtu alikwisha kwisha kabisa. Tena mtu alikuwa mtu wa jeshi, amesoma Urusi miaka 7, kaenda na nchi zingine, alafu akarudi amenawiri vizuri. Kamkuta mke wake, wakashangilia vizuri, wakafurahi. Kumbe Ibilisi anawavizia, ambia ngoja utaona cha moto. Ikapita siku, jamaa akaanza kushangaa anaumwa, anaumwa. Wakaanza kusema huyu anaumwa, tufanyeje? Tumpeleke hospitali. Ye mwenyewe kwanza alianza kwenda hospitali, kila anapima hatuoni ugonjwa, anapima huoni ugonjwa, anapima huoni ugonjwa. Kaenda hospitali makubwa, kwa kuwa alikuwa na nafasi ya kutosha na pesa zipo, alijaribu kwenda kila hospitali, hakukumfaa kitu. Mwisho akabadilisha, wakamwambia sasa bwana, maana kama ni madawa umekula mno, mtafute wataalamu, mafundi. Nikasema huyu fundi ni fundi wa viatu, fundi wa gari, au fundi wa nini? Fundi wa nguo wa kushona.
Tafuta fundi. Kumbe fundi yule anayetumia mizizi, mwanguzi, mpiga pepo, aliyejaa naye mashetani, apiga ramli. Tafuta fundi. Akaanza kwenda kwa mafundi. Hapo anamwambia lete 300,000, anapeleka. Hapa lete 400,000, analeta. Hapa 100,000, anapeleka. Mwisho akafilisika, huku anazidi kukonda, anakonda zaidi ya mtu mwenye ukimwi. Mwisho akarudi akawa kama katoto. Huwezi kuamini kwamba ni mtu tena ni afisa wa jeshi. Huwezi. Ibilisi amemkausha, maana kazi ya shetani kuchinja, kuua, kuharibu. Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Hata hapo ulipo kama ni dhaifu, pokea uzima wa Yesu Kristo katika jina lake takatifu Yesu Kristo. Mwisho wakafikia mwisho, wakasikia wanasema kuna warokole wanahubiri, wanasema wanaombea. Maana sasa kama hata mlikuwa mnakataa, sasa mwende wapi? Maana hospitalini mmeenda, kwa waganga mmeenda. Wakati walikuwa wameenda mpaka milima ya Uluguru huko, sasa wanarudi. Wakasema hebu ngoja tuingie hapo. Walipofika tukakuta mtu amebeba, mwanamke mmoja amebeba kama katoto mgongoni, lakini kamefunikwa kabisa, huwezi kuona, isipokuwa unaona miguu miembamba kama mti. Nani mume wangu? Vipi? Mgonjwa. Mshushe. Alipomshusha, nini nataka? Mwamini Yesu. Akakubali. Akakubali mke wake. Tukamwita Yesu pale pale. Tukashangaa kale kajitu kanajiviringa viringa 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 viringa, mwisho kii kwa jina la Yesu kakasimama. Kila mmoja alishangaa. Yesu alirejesha uhai wake. Mwamini Yesu Kristo yuko hapa leo. Nami nitakuombea rafiki yako. Nakupenda, Mungu akusaidie. Uamini, usio na mashaka, usibabaishwe wala usivurugwe katika imani yako. Niko tayari kuombea hata kama mgonjwa, ugonjwa wako yeyuke hapo. Napo kuombea sala hii, pokea uzima. Funika macho, sema: Bwana Yesu, mimi ni mali yako, nakushukuru. Nimesikia neno lako takatifu, niko tayari kuokolewa. Niponye magonjwa yangu yote na madhambi yote siyataki tena. Niokoe sasa kwa jina lako Yesu. Weka mkono panapokuuma na omba katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima kwa kifo na kufufuka kwake Yesu aliyekufia. Uwezo wa Yesu ushuke pale ulipo, ufungue vifungo vyote kwa jina la Yesu. Funguka, pokea uzima, ujae neema ya Mungu na maisha tele ya uzima na amani tangu sasa, ukawe baraka hata nyumbani kwako katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Kwenye runinga kwangu, runinga hapo kuna pita namba za simu, tuwasiliane ili tujengane kiroho. Mungu akubariki.
EAGT.